Ni mwema sana. Mungu anasemaka kila wakati, wapendwa. Mimi binafsi ninapokuwa barabarani, mara nimefunzwa mengi, kama vile maandiko nasema aseme hata nature hiyo peke na kwake natufundisha. Kuko sasa mimi nakwaka niko natembea, natembeza, naona watu ambao wanapenda wanitangulie, wako haraka haraka haraka, mara nawapisha na mimi mara vinafikaka mimi napenda kutangulia wengine. Sasa yenye nakuwa nishangaza, tuko tunaenda tu munjia, tukishafika tu mbele mara tunakutana kuko feu iko rouge, moto, umeme, kama ni umeme sijui niseme nini, barabara wanatuonesha tunapaswa kustop, kusimama. Sasa unakutana ule mwalikimbia, mimi nenda mkuta pale. Sasa mimi najiuliza ulikuwa nakimbilia nini? Na mara ulianza kusema mingi moyoni mwako, oh, ona huyu mweko mbele yangu iko natembea namna gani, hajui hata kutembeza. Unaanza kusema na mara wamoja wanatukanana mubarabara, lakini unakaa jikutana, unajikuta pale mbele kurompwa kumasanga njia mara kwa mara, mara mtu atakimbiza atatembea tembea, mimi nakia kutanana pale kurompwa. Ingine kitu inanishangazaka mbarabara ni watu gisi wanakuwaka wanamaliza safari ya maisha. Yaani mko mnatembea tu kama mko munani mu autoroute highway, kama highway sikumbuke wanasema nini mkiingereza, lakini unaona huyu anatoka anaenda left, anatoka motoroute anaacha wengine wanaendelea safari. Mnafika mbele mwingine anatoka, na mara mtakutana wengine wanasimama pembeni. Ile inakuwa inaniambia mengi sana kuhusu maisha ya kiroho. Mwa hii dunia tuko wasafiri. Mara kuko wamoja ambao wanatoka mbele ya wakati, wanahamishwa mbele ya wakati, wengine wanaendelea huko mbele, wengine wanapita, na hata mwingine aendelee safari mrefu mpaka azeeke. Mwisho na mwisho anafikaka ku destination, anafikaka anasimamisha gari. Ile nayo inakuwa inanifundisha vitu vya mingi sana mwa hii dunia. Na ile mfano nilisema mbele ya kukuwa kunapenda tu kutangulia wengine, hata wengine wanaenda, lakini tunaanza penda tu mara tuwe mbio mbio vitu haraka haraka. Haraka haraka haina baraka, ndio kisi wanasemaka pole pole ndio mwendo. Ndio kuko watu wanazidisha nabo kwenda pole pole sana. Mimi nawaza kukwe equilibre, kukwe juste milieu, munaenda sawasawa na code de la route, munaenda sawasawa na gisi munapashwa enenda hata katika maisha ya kiroho. Nakumbuka mbele yangu siku moja kuko kijana moja alikuwa anakimbiza haraka sana, haraka kabisa, kufika mbele nikasikia puf, kumbe alienda jigonga mkitu fulani moya hivi. Maki alikuwa tu nakimbia nakimbia bila hata kufikiria. Mara kwenda haraka haraka, kupenda kupata vitu vya haraka haraka binatuma watu wengi wanafanya ma mistake, wanafanya makosa, wanafanya maaccident, wanauisha hata wengine, wanaharibu vitu vingine. Kwa hiyo tuende na kiasi mkile wenye tuko tunafanya. Na mengine sana Bwana ananifunuliaka mwa hii safari, nikiwa na muda nitawaambia. Na wajua watu wamoja wanakuwa wanajiuliza kwa nini anakuwa anafanya mambo mengi ndani ya gari. Sababu mimi wakati ninafunuliwa kitu napenda kuifanya kwa huo muda. Ya sio kwamba wakati niko ndani ya gari mara nafunuliwa mengi, sio kwa ndani ya gari tu, lakini mahali pote, hata nikiwa shambani Wakati ninafunuliwa napendaka niseme message hiyo hiyo saa nikiweza, sababu baadaye na sababu ya. Kwa hiyo tuombe Roho Mtakatifu kiongozi wa maisha awe na tuongoza mkila jambo. Mungu awabariki sana, nawapenda. Nawapenda sana sana tena sana. Tuzidi kuombeana na kuombea wasafiri.